Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Naam basi, ndugu msikilizaji, nimepokea maswali mengi sana kuhusu tofauti kati ya banki na benki, na naulizwa na wale wanaofuatilia YouTube channel yangu ya Msonobari. Wanasema, mwalimu, tunasema banki au tunasema benki? Wamerejelea hasa noti hizi mpya ambazo zimezinduliwa nchini Kenya, ambapo pale waliandika banki. Lakini kile ambacho Wakenya hawaelewi ni kwamba hata katika zile noti za zamani za Kenya bado Wakenya walikuwa wamesisitiza neno hilo banki na wala si benki. Kulingana na lugha ya Kiswahili, hasa katika maneno kopa au maneno mageni ambayo yametolewa katika lugha nyingine, sawa sawa na hili neno banki au benki ambalo asili yake ni Kiingereza cha neno lile la bank au bank. Sasa unapata kwamba maneno haya ya kukopwa, maneno haya mageni, mara nyingi yatatamkwa na hata wakati mwingine kuandikwa vile ambavyo lugha asilia yaliandikwa na yalitamkwa. Hapo ndipo kizungumkuti kinaingilia, ndugu Edwin, ukiwa Busia kule katika Vivid Media, kwamba neno hili ambalo linaleta maana ya mahali ambapo unahifadhi hela au pesa linatamkwa tofauti tofauti na watu tofauti tofauti kwa sababu ya sababu tofauti tofauti. Kuna wale watatamka bank, na wakishazoea kutamka bank, watakapotohoa itakuwa rahisi kwao kusema banki. Nimetoka kwenye banki, nimeweka hela kwenye banki. Banki yangu naipenda sana kwa sababu inaweza kunipa mkopo kwa dharura. Hao ndio wale waliozoea kutamka neno hilo kwa Kiingereza bank. Hatimaye wakitohoa neno hilo linakuwa banki. Tuseme hao ndio Wakenya. Lakini ukienda kwa mfano hapa Tanzania, unapata kwamba neno hilo ambalo Wakenya kwa Kiingereza wamezoea kutamka bank, huku tunasema bank, bank. I'm going to the bank. I am from the bank. Sasa unapata kwamba kutamka kwa Watanzania hivyo kunatokana na kipengele kile cha pengine wale waliotangulia kuwatawala, hasa hasa Wajerumani ambao waliwatawala kuanzia mwaka wa 1880 hadi mwaka wa 1919, pengine walizoea kuwatamkia hivyo neno hilo. Sasa kwa sababu ya ile kasumba ya ukoloni, sababu ya zile athari zinazotokana na hawa wenzetu waliotutawala awali, kabla hatujajinyakulia uhuru, kabla hatujajitoa katika ile minyororo ya ufungwa na utawala, kwa kiasi kikubwa wanatuathiri. Ndio maana Tanzania Kiingereza watasema bank, baadaye watakapotaka kuandika Kiswahili chake watatohoa kwa maana ya kuendeleza neno hilo kwa lugha asilia ambayo ni Kiingereza, lakini wakaweka kwa mapigo na maendelezo ya Kiswahili. Ndio maana Mtanzania atakwambia mimi bana, nimetoka kwenye benki, nimeweka hela kiasi hiki kwenye benki, hela zilizosalia nitaweka kwenye benki wiki ijayo, maana sasa hivi tuko katika mchakato wa Rais Magufuli wa hapa kazi tu. Ushaona bana. Kingine ni kwamba unapata kwamba kuna vita vya niseme vya kiakademia, vita vya nguvu ya akili kati ya Watanzania na Wakenya. Na ngoja nisiweke Watanzania wote ndani au Wakenya wote ndani, lakini hawa wasomi wa lugha ya Kiswahili katika nchi ya Kenya, wasomi wa lugha ya Kiswahili katika nchi ya Tanzania. Unapata kwamba Kenya ikishaibuka na neno fulani la Kiswahili, kwa mfano runinga, Tanzania wanaonaona haya kutumia neno hilo na wanalipinga kwa sababu kadha wa kadha. Unajua tena Waswahili na Uswahili wao. Sasa badala ya wao kuendeleza neno runinga ambalo Wakenya wametoa sababu ya wao Kutumia neno lile, tena sababu zenyewe zenye mantiki, zinaeleweka, zina uzito, tena neno lenyewe ni la asili ya Kiswahili, kwa hivyo ni neno la kujivunia. Runinga. Ni mtangazaji yupi unayependa katika runinga ya Citizen au runinga ya NTV au runinga ya Clouds Media au runinga ya ITV na kadhalika. Kwa hivyo unapata kwamba hivi ni vita. Watanzania wanataka watumie televisheni, Wakenya wanataka watumie runinga. Watanzania wanataka watumie daladala, Wakenya wanataka watumie matatu. Watanzania wanataka watumie benki, Wakenya wanataka watumie banki. Na hilo neno banki halijawa tu katika noti hizi mpya zilizozinduliwa ama kuachiwa nchini Kenya, la hasha. Ukiangalia hata noti za zamani utagundua kwamba neno ni lile lile, walikuwa wakitumia banki. Lakini kwa maoni yangu mimi napendekeza benki. Na hata ukifanya utafiti wako kwenye mtandao, kwenye vitabu vingi, neno lililotumika ni benki, kasoro tu kwenye noti za Kenya ambapo wanaandika banki, lakini neno linalotumika ni benki. Na kwa maoni yangu benki bora zaidi. Banki kwangu neno hilo linanionekania kombokombo, upogo upogo hivi. Nikilitamka banki karibu najitafuna ulimi, hata mate nikimeza naona yakielekea kunisakama. Kwa hivyo neno ambalo mimi napendekeza ni neno benki. Na hata ukiangalia kwenye kamusi ya Tuki, kamusi ya Kiingereza Kiswahili, kamusi nyingi, utapata kwamba wamependekeza neno benki. Kwa hivyo jamani, kwa nini tuandikie mate na wino tayari upo? Wino kwa maana ya benki, neno lipo linatamkwa hivyo benki. Tuachane na mate ya banki. Lakini hayo ni maoni yangu. Kwa mfano, unapata neno hili jingine conductor. Kwa Kiingereza litatamkwa conductor. Kwa hivyo utakapotaka kuliandika kwa Kiswahili utajipata, licha ya kwamba tunalo neno jingine lenye asili ya Kiswahili utingo, lakini kama utataka uendeleze neno lile conductor kwa Kiswahili kwa maana ya kutohoa, basi mwafaka ni kusema conductor, conductor. Tanzania wanachoka sana kutamka hilo neno lote, wengine unawapata wakisema konda, lakini kuna matatizo yake pia. Maana sasa kama utamuita kondakta konda, na utakapokutana na yule bwana ambaye mwili wake umedhoofika, ni mdogo mdogo, kama sindano, kwa maana ya amekonda, sasa itakuwaje? Haya, utakapokutana na utingo au kondakta aliye mwembamba sana, sijui sasa utasemaje? Utasema konda amekuwa mkonda? Hayo na kuachia wewe. Kwa hivyo kama neno ni kondakta, basi Kiswahili chake bora zaidi kwa maana ya utohozi kinafaa kuwa kondakta. Lakini ukianza kusisitiza kwamba neno hilo liwe Kiswahili chake kiwe kondakita, sasa swali linabaki pale pale. Katika Kiingereza tumeandikiwa kondakita au tumeandikiwa kondakta? Kwa hivyo kama kwa Kiingereza ni kondakta, basi jaribu pia utohoe na ulitamke na uliandike hivyo hivyo. Kondakta. Kondakta ameenda na chenji yangu, ameenda na salio langu. Lakini kondakta wengi wako hivyo. Mwisho kabisa, mpendwa msikilizaji, ni kuombe kwamba ukipata nafasi, maelezo haya na mengine mengi katika lugha ya Kiswahili, YouTube channel yangu inayoitwa Msonobari. Tafutiza tu Msonobari, au ukienda kwenye YouTube weka hashtag Mpasua Msonobari, na utapata makala mengi zaidi ambayo yatakufaa katika Kiswahili, yatakufanya upende Kiswahili zaidi. Kama wewe ni mwanafunzi wa shule ya msingi, shule ya upili, hapo kwa hapo pia utapata motisha ambayo itakusukuma na kusukumiza mbele kukipenda Kiswahili. Maana ninavyosema siku zote, Kiswahili kitukuzwe, kisifukuzwe. Wakatabau. Kuwa huru kutuambia maoni yako penye sehemu ya comments, nasi pamoja na watazamaji wengine tutayasoma na kuyaweka maoni yetu pia katika harakati za kuchangia mada haya, kwani mchango ni kuchangizana. Kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, bila papara wala payuka payuka, hapa ndipo. Subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari kama hizi, habari murua, Habari motomoto, habari zinazochipuka kila siku. Mimi ni Mpasua Msonobari nikiripotia sasa Africa Productions, Zanzibar visiwani. Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu @Msonobari.